Hello traders, leo tunaenda kuangalia setup ya AUDUSD. Kwa hiyo kimsingi soko liko kwenye hii zone hapa, kwenye hii zone yetu ya higher time frame. Na hizi zone nimeanza kuzichorea kwenye monthly time frame. Kwa hiyo hichi kizone hapa nakiona kabisa kwenye weekly ni minor zone. Kwa hiyo kimsingi nimechoraje hii zone? Maana kuna watu wanasema sijui sionyeshaji jinsi ya kuchora zone, ila unakuta nishazichora kwenye higher time frame. Lakini kiufupi hapa ninachofanya, maana utaingia kwenye nizitoe ili mnielewe. Kwa kwenye month nikiweka candles inaonekana hivi. Hapana, hakuna ubishi kwamba kuna, unaona kabisa kuna mazingira ya kubuy kwenye monthly. Soko lina buy, litabuy na litakuja. Yani kiufupi hapa hawa wanachotaka kufanya kwenye monthly ni hiki hapa. Wanakuja kufanya kutest hii zone hapa. Kwa hiyo hapa kwa nini wamegeukia hapa? Wamegeukia hapa kwa sababu hii zone hapa. Kwa hiyo ndio maana pia nikaiweka hii zone. Kwa hiyo ukiona uelewi, weka kwenye line, nishawaambia weka soko kwenye line then chora zone. Kwa hiyo unakuta na hii buffer zone hapa. Kwa hiyo hii zone yote hii ni kwa sababu ya hapa, hii level hii hapa. Sababu ya level hii tu. Hii. Kwa hiyo maana wamekuja kufanya, wame respect hapa. Kwa hiyo wame hunt then wanaanza kufanya. Kwa hiyo kurudi kwao maana yake at least TP1 maana yake itakopo hapa. Wakivunja, wakirudi kulitest watakuwa wametupa confirmation nyingine ya head and shoulder, kwa inverted head and shoulder, kwa hiyo inakuwa reversal pattern. Kwa hiyo hii ndo kwenye monthly time frame ndo kitu ambacho naona kwamba watakifanya. Kwa hiyo at least tunataka tuone kwamba soko litapush mpaka kwenye hii zone hapa. Umeona? Litapush mpaka wapi? Mpaka hapa. Kwa hiyo hili gap kwenye monthly ni dogo, lakini kwenye lower time frame huko ni gap kubwa lenye risk reward ratio nzuri, kwa sababu hapa kuna pips nyingi. Kwa hiyo nataka tuone soko litakuja mpaka wapi? Soko litakuja mpaka hapa kwenye kutesti hii zone. Na ukiona wanaivunja maana yake watakuja kuitest then safari. Haya. Kwa hiyo nadhani hapo mmeelewa zoni nimezipataje hizi. Zoni mbili tu hapo. Kwa hiyo mimi ninajua kwamba nina zoni zangu hizo meja zone maana yake ni hizi. Zoni zozote nitakazoenda kuzichora hapa ndani, as long as sijazichorea kwenye monthly, kwa sababu kwenye monthly tayari hapa sioni zoni nyingine ya kuja kufanya, ya kuja kuchora. Kuna kazoni haka hapa, hiki kazoni hapa haka still bado itakuwa, kwa sababu zoni soko lipo kati ya zoni hii na hii. Kwa hiyo hizi ndo major zoni zangu, support and resistance. Kwa hiyo zoni yote nitakayochora hapa katikati maana yake ni nini? Ni minor zone itakuwa. Haijalishi nimeichorea kwenye time frame gani, hata kama nikiicholea hapa sasa hivi, hata nikiicholea hapa, bado itakuwa ni nini? Hii ni minor zone. Umeona? Hii ni minor zone. Kwa hiyo kimsingi iko namna hii. Kwa hiyo narudi kwenye weekly time frame sasa, naanza kuangalia sasa. Najua okay, soko ni yao lije mpaka hapa, lakini halijagi tu mpaka, yani kwamba kuja kwamba liende tu juu, linaweza likarudi hapa likalitest ndio lifanye lipande, vyovyote itakapofanya. Lakini at least nataka tunajua kwamba soko kwenye monthly perspective big boys wanapushi kuja mpaka hapa. Kwenye weekly time frame pako hivi pia, kwenye daily time frame. Haya, sasa kwenye daily time frame hapa tunaona kabisa soko liko kwenye nini? Liko kwenye hii buffer zone yetu, umeona? Na hii buffer zone na kwa sababu mimi natumia hii box la triangle, lakini hata ni sawa tu na mtu akachora kwa kutumia horizontal line, manake akaeka zone hapa, akaweka zone hapa, Akaweka na hapa, ni yale yale tu, akaweka na hapa. Kwa kwenye kilo hiki hapa na hiki hapa tayari umecreate buffer zone pia. Kwa hiyo naulizaga buffer zone unaipataje? Buffer zone ni inakuwa tu ni hiyo zone ambayo imekuwa created na nani na hizo zoni zako mbili zilizochora. Hata gap hii gap kati ya zoni na zoni ndio mi buffer zone. Hata hili gap hapa, hili kutoka hapa mpaka hapa ndio buffer zone hiyo. Umeona? Buffer zone hiyo. Kwa hiyo buffer zone hii hapa maana yake ni ndogo, risk reward ratio yake ni ndogo, ila hii hapa risk reward ratio yake ni kubwa. Kwa hiyo ndio maana tunachagua hata hayo magap ya kutrade. Sio kila gap tu ya kutrade. Umeona? Kwa hiyo nikirudisha sasa kwenye, naanza kuangalia si kwenye weekly soko lipoje. Okay. Kwa kwenye weekly time frame unaona hapa kuna vipinipini vilitokea. Kuna vipinipini vilitokea, manake wiki iliyopita confirmation, kulikuwa na hii confirmation pin, lakini na kwenye lower time frame ulikuwa ukifanya analysis nyingine, kulikuwa hakuna mazingira ya kufanya ya kusell. Kwenye daily time frame pia bado tunaona hakuna mazingira ya kusell. Soko liko kwenye, of course lipo kwenye hii breakout hapa. Uwezo hizi breakout zote zilizofanyika kwenye hii zone uwezo ukasema ni strong breakout. Breakout ni breakout tunasemaga, lakini hii uwezo ukasema ni strong breakout. Unaona? Ndio maana hapa yani maana yake hapa wanawatega tu watu, alafu baadaye ndio wataonyesha direction kama wanapanda au wanafanyaje, wanashuka. Haya, kwenye H4 nikiingia, haya kwenye H4 pia wanatamanisha tu watu hapa, najua yaani wanatutamanisha tu hapa, umeona? Haya, kwa hiyo tuanze kuangalia sasa saikolojia hapa alichofanya. So kwa wakati tunatoka huku, hii ni fake breakout, ndio maana akarudi humu wakanani, umeona? Hii ingekuwa really breakout wangelitest wangepanda, lakini ilikuwa ni fake breakout. Kwa wakati wanarudi kulitest hii zone, wakawa wameivunja tena, wakarudi tena. Kwa hiyo hii M setup imejitengeneza ndani ya buffer zone yetu, yaani ipo kwenye zone. Kwa maana yake hata kama mtu ulipata entry ya kubuy hapa kwa kuangalia low of the day, kama ulipata entry ya kubuy hapa, maana hapa kuna reversal pattern lazima naiona ya head and shoulder hapa, ya inverted head and shoulder. Kwa hiyo kama ulipata entry hapa, maana ulikuwa una buy mpaka wapi? Lazima ujue una buy mpaka wapi. Ulikuwa una buy mpaka kwenye zone hii hapa, umeona? Kwa sababu hii ni CW setup ametengenezea, tunajua kwamba W setup, ili iwe continuation pattern iendelee kuna nini, tunahitaji tuone wamekuja kulitest nini, wamekuja kulitest neck ya nini ya hiyo W, then wakitoa confirmation hapo ndio utafanyaje? Unajua sasa hapo wanakuwa wanabuy mazima, unakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kufanya continuation. Kwa hiyo lazima usubirie wafanyaje walile. Kwa hiyo maana yake TP ilikuwa ni hapa. Kwa sababu gani? TP ilikuwa ni kwenye hiyo zone ya neck, kwa sababu wangeweza wakafika hapa, wakati wanakuja kwenye nani, kwenye hii neck wakaonyesha nini? Wakaonyesha direction na kama wamekutengenezea M pattern. Umeona? Hii ikawa ni nini? M. Umeona? Kwa hiyo inabadilika sasa, hii ndio inakuwa neck. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima ujue, yani jinsi wanavyofanya, unaona kabisa hawa watatengeneza pattern gani au hivi. Haya, hapa uweze ukasema kuko na confirmation ya kunani ya ku candle kwanza, hii candle hii hapa hapa, kwa sababu hii level hapa maana wamekuja kuiliti, yani walikuwa wanakuja kuilitest hii zone hapa, hii W setup. Uaga TP1 yako ukishabuy kwenye mguu wa kwanza, TP1 lazima iwe kwenye neck.
Huna uhakika yeye kama kwa sababu hii neck ni zone wanaifikia, wanageukiaga hapo. Kwani mara ngapi mtu unaona wametengeneza W setup au M setup wanaenda kugeukia kwenye neck? Umeona? Yaani kama hii W setup wanakuja wanageukia hapa kwenye neck, then wanafanya wanashuka. Kwa hiyo wanabadilika, wanakuwa tena unasahau hii W setup, maana watakuwa wamekutengenezea M. Umeona? Watakuwa wamekutengenezea M. Maana wanafanya wanashuka. Kwa hiyo hizo setups zinatokeaga mara nyingi. Kwa hiyo kimsingi lazima ujue kwamba key level yako ya kubuy ilikuwa ni wapi. Key level ya kubuy ilikuwa ni hapa. Kama ulikosa entry hapa, tulia, waache wafike hapa. Wakifika hapa kama wakionyesha rejection ya kwa wanasell, okay. Utasell ukipata confirmation. Maana utakuwa na advantage ya kufanya kusell mpaka hapa. Lakini ukiona unaendelea kupush ndo utaendelea kufanya kusubiri muda mrefu. Lazima uone kwamba wamevunja, warudi kuretest, then wafanyaje? Kwa hiyo hivi vitu watu ndo uvumilivu huu watu ndo huwa unawashindaga. Umeona? Kusubiria. Kwa hiyo kama hapa mtu anaona hawa wamefanyaje? Wanapush ndo wanapanda kwa sababu gani ya hii W setup. Kama wanapanda, kama unabaia hapa katikati usubiri retracement ije kufanyika. Kama umebuy kutokana na hii mihemuko ya hapo ya hiyo mipando, ukibuy lazima ujue stop loss yako iko wapi. Umeona? Huwezi ukaja ukabuy wewe unategemea eti mtu unakuta anategemea target, labda akafanya analysis yake anajua kwamba soko litapush hata vyovyote vile alivyochora zone zake. Ukiangalia kunyuma labda kuna zone hapa, anajua kwamba okay, hapa kabaia hapa kwenye hichi kipini, stop loss kaeka hapa, alafu anategemea labda soko lifike hadi huku juu. Umeona? Lifike huku juu, lakini anasahau kwamba hawa hawajarudi kufanyaje kulitest hii. Kwa hiyo anaweza kaja wakarudi kulitest, alafu akafanyaje? Wakageukia hapa, anakuja anatolewa stop loss yake aliyoiweka hapa, alafu soko linakuja na retest linaondoka. Na kweli hata yeye unakuta aliona kwamba soko litabuy kwa sababu bado lina momentum ya kubuy. Umeona? Lakini sehemu ambayo amefanyaje, ameingilia na jinsi alivyoweka stop loss yake. Kwa mimi ninavyojua hapa, ukibuy hapa sehemu yoyote, kama ulishindwa kubuy hapa, kwa sababu hata aliyebuy hapa maana yake stop loss yake, umeelewa? Stop loss yake ilikuwa kwa mimi kutokana na zone yangu jinsi nilivyochora. Maana yake hapa hata kama nimebuy hapa kwa sababu nimeona labda hii ni M setup, kama nilibaia maeneo haya, ukishindwa kuweka stop loss chini ya hii buffer zone hapa, maana yake confirmation mtu kwa sababu hapa pattern ndio ilitokea, maana yake tuseme alibaia hapa, maana yake stop loss utakuja kuiweka hapa. Kama utashindwa kuiweka chini ya buffer zone, maana yake utaiweka hapa, kwa sababu hapa kuna hii pattern itakuprotect, umeona? Maana yake stop loss utakuja kuiweka hapa kama umebuy hapa. Kwa hiyo the same yoyote ambaye atakuja kubaia humu pia katikati, calculate risk, stop loss angalau uje kuiweka hapa, wewe ndio utakuwa uko salama, kwa sababu fujo yoyote itakayotokea hapa, kama utashindwa kusubiria hii retracement itokee, hata akija humo utafanyaje? Kama wanapanda kweli, watakuja tu watageukia hapa, watakuja watageukia humu, vyovyote tu vile. Kama wanapanda kweli watapanda, hawatakuja kugusa hiyo stop loss iliyokuwepo hapa kwenye hii nini structure hapa. Kwa hiyo lazima ujue hayo hizo stop loss zako, basi inabidi uziweke wapi, uiweke wapi ukiingia kwa mihemuko, usiposubiria setup zifanye zitokee. Kwa hiyo lakini hapa manake hawa kama wanabuy lazima uje kulitest hii neck, then wafanye safari itaondoka. Kwa hiyo manake wakija kulitest hii neck, wakitoa confirmation hapa, maana kutakuwa na pattern wameitengeneza pia kwenye lower time frame huko, maana yake stop loss yako angalau utakuja utaiweka hapa, kwa hutokuja tena kuiweka huku au huku chini. Umeona? Kwa hiyo ndani ya buffer zone unaweza kuziweka stop loss, lakini kutegemeana na confirmation ambazo zimetokea kutokana na hiyo pattern ambayo iko hapa. Umeona? Tofauti na hivyo stop loss huku, hii zone, hii buffer zone. Umeona? Kwa sababu huku ni maeneo yao kufanya ya kujidai humu. Vyovyote vile anaweza kafanya, akaingia humu akacheza cheza ndo akapanda. Kwa hizi entry za mapema manake inabidi ujue angalau stop loss yako kutokana na hiyo pattern iliyotokea hapo inabidi uiweke wapi. Kwa hiyo tunachotegemea neck imevunjwa. Kwa hiyo hapa tunatafuta sasa kwa sababu soko tunachojua kwamba hizo ndio itaamua kwamba soko lirudi tena huku chini. Kimsingi hapa kuna hii nadhani kwenye daily time frame ndio inaonekana vizuri.
Yes, hii kimsingi hapa kuna W setup pia ilifanyika, then wamepanda. Kwa hiyo kuna hii level hapa. Kimsingi hawa hawajarudi fanyaje, hawajarudi kuitest. Kwa hiyo kabla hawajapanda kuja huku kwenye hii zone ambayo tunaitegemea watapush hadi kwenye hii zone hapa nimeonyesha kule kwenye monthly. Kwa hiyo at least tunategemea kwamba warudi kuitest hii zone, then tutaangalia hapa, tukipata entry ndio tutabuy. Maana ukibuy hapa, wakiretest hapa kutoa confirmation ukibuy, maana yake safari ya kuja wapi? Kumalizia kugusa hii zone, kuitest hii zone. Hii zone wataivunja tu hapa. Hii zone wataivunja. Wakifika hadi hapa wakitoa confirmation watapanda, wataivunja hii zone. Kwa hiyo huu mshuko huu kama wanakuja kuitest hii, tutaona tu watatufanyia kitu hapa kwenye hii huu mshuko hadi hapa. Kwa hiyo unaweza uka make profit kwenye huo mshuko. Kwa hiyo tunachokitegemea hapa, tunachotaka tuone sasa kama kweli watarudi kulitest hii level hapa ya hii neck hii. Tunachotaka kuona hapa ni kwamba nikiingia kwenye H4 sasa hapa, nikiingia kwenye H4, haya kwenye H4 nimesema kuna hii nini? Kuna hii neck hawajarudi kuitest, hawajaitest hapa, wameivunja. Umeona? Kwa hiyo hawa wanachoweza kufanya, tunasubiria warudi kulitest. Ukiona wanarudi kulitest, hawaonyeshi rejection yoyote, reaction yoyote kwenye hiyo zone, wataendelea kufanya kuivunja. Kwa maana yake watakuwa wamekuvunjia tena hii level. Umeona? Kwa sababu hapa wenyewe wameivunja, wanarudi kuiretest, wakiivunja tena lazima usubirie retracement. Yaani lazima warudi kuiretest kama kweli hawa wanataka kuendelea kushuka. Hii push iliyotokea ilovunja zone, watarudi kuiretest. Ukiona wamerudi wanakuja kuitest wanapitiliza tena, ujue hiyo ni issue nyingine. Umeona? Ujue hiyo ni issue nyingine. Unaanza kuangalia setup nyingine kwenye hii zone hapa. Sababu anaweza karudi hivyo afu ndo wakawa wamekutengenezea pia tena ni M setup hapa. Afu ndo labda washuke waje hadi kwenye hii zone wa retest wavunje waje huko. Kwa hiyo vyovyote vile setup yoyote ile wanaweza kaitengeneza. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kuangalia na kuwa reactive. Umeona? Soko jinsi inavyofanya. Kwa hiyo mimi hapa na hii projection nasema okay, kwa sababu hapa naona kuna mazingira hizi breakout zilizotokea hapa kwenye hii zone yangu mimi, hizi sio strong breakout za kusema soko lina momentum bado ya kubuy, hakuna. Umeona? Kwa sababu hapa mara ya kwanza wamefanya pap hii breakout yenyewe ndogo, wakarudi wamegusa gusa hapa, wametengeneza. Kwa hiyo huu unaweza EM hii, I mean EW setup inaweza kuwa ni mtego. Kwa hiyo mimi ninachotaka hapa nione kwamba okay, kama nyinyi kama kweli wametengeneza hii ni M setup ambayo iko valid. Umeona? Kweli wanapanda. Maana yake hawa lazima warudi kulitest hapa. Kwa hiyo mimi nasubiria warudi kulitest hapa. Wanaporudi kulitest hapa, ukiona bado kuna momentum wanashuka tu, ujue okay, huu ulikuwa mtego. Kwa hiyo watavunja hii zone tena, wakiivunja watarudi kuitest. Wakija kuitest hii zone, ukipata rejection hapa na confirmation, basi unakuwa unajua wanafanya wanashuka. Kwa hiyo wakiwa wanashuka, unakuwa unajua kwamba wanashuka kwa misingi ipi. Wanashuka kwa sababu wamekuja kulitest zone, wameonyesha confirmation, plus wanakuwa wamekukamilishia hii pattern. Wanakuwa wamekukamilishia hii pattern ya head and shoulder. Kwa hiyo watafanyaje? Watashuka. Kwa hiyo wakishuka, ukiona wamefika kwenye hii zone yako, kwa sababu watafika hadi hapa. Umeona? Cha kwanza cha kufanya break even. Ukishindwa kuheshimu hii stop loss hapa, kwa sababu kwa mimi hapa nikisell, yani wakionyesha confirmation hapa, mimi siwezi ngaja ngaweka stop loss hapa juu sijui hivi na kuja kuweka stop loss hapa. Kwa hiyo ninachofanya una calculate tu risk. Umeona? Kwa kama gap manake la stop loss kama ni kubwa, automatic ukifuata risk management itakwambia punguza kwa amount ile ile ambayo unataka kurisk, itakwambia tu formula, itakwambia punguza lot size, tumia lot size kadhaa. Kwa hiyo stop loss manake itakuja kuiweka hapa, NT nimeingilia hapa. Wakifika hapa kwenye hii zone, kwa sababu tayari wanakuwa wamefika kwenye zone yako ile, umeona zone yako ambayo ulicholea ni strong zone. Kwa hiyo wakifika hapa break even.
Ukishindwa kuiheshimu stop loss, basi sogeza stop loss kwenye entry, maana yake ndio unakuwa ume break even. Hata kama wakigeukia hapa, wakirudi, wakikutoa, unakuwa haujapoteza hela, unakuwa umepoteza tu muda wako kwenye kusubiria mpaka wafike hapa, afu wanarudi tena wanakutoa. Umeona? Otherwise wakifika hapa take profit. Umeona? Kwa sababu wakifika kwenye zone, siku zote soko likifika kwenye zone kuna vitu viwili, ivunje zone au ionyeshe rejection. Umeona? Kwa hiyo lakini kwa sababu wewe ushaangalia okay, kwenye big picture soko linakwambiaje, unakuwa unajua, umeona? Unakuwa unajua wanataka kufanya nini. Kwa sababu hapo wakianza kushuka, mimi ninachojua ni wanaenda kulitest ile nini? Wanaenda kulitest hii neck ile neck ile ya hiyo ya W formation ambayo limetokea hapa kwenye nini? Maana nakuwa najua wanakuja kulino kwenye daily ipo. Inaonekana kwenye daily nadhani. Yes, hii hapa. Kwa hiyo mimi wanajua kwamba wanakuja mpaka wapi wakianza kushuka hapa. Sio tu wanaishia hapa, wanakuja mpaka wakinitengenezea reversal pattern. Maana watakuja mpaka wapi? Mpaka hapa. Kwa kishafika mpaka hapa tayari unakuwa na risk reward ratio yako ya tatu hapa. Kama umeingilia hapa, stop loss iko hapa. Sababu ukipima hichi kigap cha hapa mpaka hapa, umeingilia hapa, maana ya magap unaweza unatengeneza matatu hapa mpaka TP. Kwa haraka haraka ni kuna risk reward ratio ngapi? Ya 1 to 3. Kwa hiyo kama umerisk dola 20 utapata dola 60. Umeona? 1 times 3 manake. Kwa hiyo ndio hicho ambacho unakuwa unajua kwamba okay, hawa wanashuka wanakuja mpaka hapa, wanakuja kufanyaje? Kutesti neck ya ile W setup kwenye daily time frame, kwa sababu hawajarudi ku retest. Kwa hiyo wakifika hapa pia watakutengenezea mazingira kwenye lower time frame. Weza utaona kuna W pattern, kuna reversal pattern huko W, vyovyote vile kwenye lower time frame. Wakianza kubuy sasa, ukiweza kupata hii entry hapa, unakuwa unajua wanabuy. So kwa bahati mbaya wanakuja kufanya kuitest ile zone yetu. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima ujue kwamba uone soko kwenye hizo zone zako kwenye higher time frame key levels wamefanya nini. Umeona? Otherwise hapa ukianza kufanya analysis kwenye time frame hii, labda mtu ndo ameanza kufanya analysis kwenye time frame H4 au kwenye H1, utapata zoni nyingi hapa. Kuna zoni utazichora ambazo hazina maana, ambazo zitakuwa zinakudanganya, zinakupa confirmation za nini. Sababu kuna mtu hapa akichora zoni hapa, hii hapa, of course kweli EW setup imejitengeneza, lakini wewe W pattern imejitengeneza kwanza kwenye buffer zone yangu, alafu manake hata gap yenyewe ya risk reward ratio, manake hii level hapa, hizi ni minor zone hizi, kwa sababu zipo kati ya hii buffer zone hii hapa na hii ambayo ndo zone yangu yote ya kwenye monthly time frame. Umeona? Kwa hiyo maana ukibuy hapa automatic maana TP1 yako ilikuwa ni hapa, umeona? Na hii ni time frame ya H4, kutrade gap la hapa mpaka hapa kwenye H4, manake ndo uingilie huko kwenye sijui 5 minutes, 15 minutes, vyovyote, na lot size utumie kubwa, umeona? Utumie lot size kubwa. Sasa mtu ambaye ana trade gap hili kutoka hapa mpaka hapa, tusidanganyane, mtu eti sijui una dola sijui ngapi una trade vipips hivi hapa. Watu wenye mitaji yao, sio kwamba magap haya mtu unashindwa kutrade, au hata mimi sio kwamba nashindwa kutrade hili gap, lakini naangalia kwamba kitu ninachotaka kurisk na return yake, umeona? Unakuta sioni faida yake ya kutrade, ya kurisk hiyo nani hiyo trade, lakini nikiriski gap hili hapa kutoka hapa mpaka hapa, hili gap ni kubwa, umeona? Hili gap ni kubwa, kuna pips nyingi hapa, umeona? Angalau hata ukitumia hizi lot size zetu. Sasa yani mtu anaingia na trade hii fujo hapa kana kwamba anatumia lot size ya 100. Umeona? Kwa hiyo haya magap haya ni wewe, lakini inategemea na wewe na jinsi unavyoingia sokoni na riski vyovyote tu vile, lakini kimsingi mimi ninachokijua hapa hii reversal pattern hapa mpaka inatokea confirmation hapa, maana ulikuwa na Umeingia maana yake stop loss. Kwa mimi nikiingia stop loss kwa hapa, kuna mwingine aliingia immediately kwenye hiki candle hizi hapa, it's okay, lakini kwa mimi kwa risk reward ratio maana yake najua ningeingia baada ya hii candle ku close ningepata entry hapa, lakini nikiingia maana yake nina buy mpaka hapa, alafu gap la stop loss pia liko mpaka. Kwa hiyo unaona kabisa risk reward ratio ya 1 to 1. Umeona? Sasa mimi risk reward ratio ya 1 to 1 mimi hapana. Kwa hiyo nitaangalia tu, nitaona hapa watatengeneza mazingira vyovyote, lakini najua pa kuwakamatia ni wapi. Kwa hiyo hili ni sell, najua ni hapa. Hili ni buy, maana yake wakirudi kulitest hii zone hapa pia wakitoa confirmation, maana yake nitafanyaje? Nitabuy na kwa najua okay, wana momentum ya kufanya ya kubuy, watakuja mpaka hapa. Umeona? Hapo akishakuja mpaka hapo ndio wanaweza wakarudi kuitest nini hii neck, kwa sababu hawajaitest. Kwa hiyo kuna kwa na uwezekano wa kurudi kufanya kuitest. Kwa hiyo kimsingi hapo mimi niko flexible, najua hili ni buy, natakiwa nisubirie nini kitokee, ili ni sell, nasubiria nini kitokee. Kwa hiyo setup ya AUDUSD iko namna hiyo. Maana yake ili tubuy ni hii zone ndio itadetermine hii neck hapa hivi. Kwa hiyo hadi ukishachora hii neck tena hapa hivi, maana yake unakuwa na kibuffer zone hiki hapa na hiki. Kwa hiyo hakuna namna yoyote hapa eti tunasema eti mtu sasa hivi unakuta eti ameingia amebuy hapa. Sawa, ukiingia ukibuy soko kama likabuy it's okay, lakini kwa price action hapa unaingia sasa hivi kubuy una matatizo, na ukiingia kusell pia sasa hivi kwa miemuko hii candle pia una matatizo. Umeona? Pia una matatizo kwa sababu soko aliko kwenye key level ya kubuy au ya kunani ya kusell. Umeona? Otherwise kama una trade kwenye 1 minute, hizo 1 minute strategy. Kwa hiyo mshuko hii hapa sawa, mtu atakuwa ametengeneza hivyo vipips sijui vingapi, lakini sijui anaingia na lot size ya 100, mimi sijui, lakini kimsingi ili tubuy maana yake wakirudi hapa kwenye hii neck wakilitest tutafanya tutabuy, haina shida. Ukiona anaivunja maana yake, ukiona anaivunja zone maana yake ujue nini, unasubiria hiyo pattern ya head and shoulder itakamilika. Kwa hiyo wala uhitaji kuwa na haraka. Plus kwenye daily time frame mazingira ile candle haijajifunga, sio confirmation. Kwanza kwenye daily tu inaonyesha, kunaonyesha bado kuna momentum ya nini, ya kubuy. Umeona? Kwenye daily time frame kunaonekana kuna momentum ya kubuy bado. Kwa hiyo inabidi uone pale mazingira yamefanyaje, yamejitengeneza kwenye hiyo daily time frame. Kwa mpaka wakirudi wakija kuitest hii, mpaka unakuja hapa unavizia entry, wametoa confirmation. Ukiingia kwenye daily time frame kitu unaona kuna confirmation candle. Umeona? Na hapa kwenye neck kuna mtu kwenye lower time frame hapa kuna watu walisell, lakini angalia kilichokuja kuwatokea. Umeona? Kwa sababu gani? Utakuta alisell of course hapa confirmation kwenye lower time frame lazima ipo hapa hapa. Lazima kuna confirmation kwenye hiyo eneo. Nadhani ni hapa. Yes, hapa. Kwa kuna mtu atakuwa aliona hichi mbona kinani fulani hichi kimpattern fulani, hizi candle zilivyoanza kushuka hapa, mtu kaingia kasell, stop loss kaka hapa. Kumbe ulikuwa ukiingia kwenye H4 hamna mazingira. Kwa sababu hii candle maana mpaka inakuja kujifunga. Imejifunga kama indecision candle hii. Sasa kwenye zone soko linajifunga kama indecision candle, alafu wewe unakimbilia. Kwa sababu kwenye zone ili usell hapa inabidi tuone engulfing candle au pin ambayo ni pin ya tena pin mara nyingi pin kwa mimi uzoefu wangu ukiona imetokea pin, zama kwenye lower time frame, angalia kuna pattern, yani utakuta kuna pattern lakini imejidevelop lakini bado haijafanya haijakamilika, kwa sababu pin maana yake inatuonyesha kwamba kuna rejection. Umeona? Pin inatuonyesha kwamba tu kuna rejection, lakini mara nyingi ukikuta engulfing candle imetokea, maana yake hiyo inatuonyesha kwamba momentum imeshaingia sokoni, kama ni ya mabaya au ya nini, ya masell. Ila pin inakuonyesha just pin imetokea kwenye zone, inakuonyesha tu kwamba hapa kuna nini, kuna rejection. Umeona? Kwa hiyo kukiwa na rejection maana yake Kama ni soko lilikuwa linapanda limefika kwenye resistance ikatokea pin, maana yake inakuonyesha kwamba kuna rejection, maana yake inakuonyesha okay, kuna selling pressure kumbe hapo, umeona? Ndio maana imetokea nini, pin kwenye resistance. Kwa hiyo unazama kwenye lower time frame, unaangalia kuna mazingira gani, kuna pattern yote imejidevelop. Ukiona hakuna pattern, tulia, ujue hiyo pin ni fake. Umeona? Ujue hiyo pin ni fake. Same hapa, hawa wamevunja nini? Wamevunja nini? Wamevunja hii ilikuwa ni resistance. Umeona? Ilikuwa ni resistance, wameivunja, imebadilika, imekuwa nini? Imekuwa sasa support. Okay, wakarudi kushuka, wameshuka, kwa nini hii pin imetokea? Imetokea pin hapa kwa sababu inasema tumekutana na support. Kwa hiyo pale hapa kuna buying pressure, ndio maana hii pin hapa candle iliyo. Kwa maana yake hapa kama uliingia kwenye lower time frame, sasa ukiingia kwenye lower time frame pia utakuta kuna mazingira ya ufanyaje ya kubuy hapa. Ndio maana hii candle, yani hii candle haijatokea kimeujiza mpando. Kuna ka pattern hapa kametokea. Umeona? Ndio maana kifanya ikabuy. Umeona? Kwa hiyo imetokea pin sehemu sahihi. Umeona? Hii pin. Lakini hii undecision candle, maana yake wanakwambia bana, sisi hapa buyer na seller hawaeleweki, wote wametoshana nguvu sawa. Kwa hiyo lolote inaweza ikatokea hapa, ingeweza ikatokea candle ya mpando ya mshuko pia, lakini ikatokea candle ya mpando, lakini vyovyote ilikuwa inatokea, ingeweza ikatokea candle ya mshuko au ya nini, ya mpando. Uzuri ikatokea nini, ya mpando, maana ikavunja nini, ikavunja hii zone. Kwa hiyo wamevunja zone. Kwa hiyo hii kwenye zone hii hapa sasa, kwenye zone hii ya monthly hii sio strong nini, sio strong breakout, lakini kwenye hii neck okay, unaona kabisa walivyopush hizi strong. Kwa hiyo kwenye zone neck hii ya hii W setup hii unaweza ukasema yes, this push, hii push ni really nini, ni I mean sio really, ni strong breakout kwenye level hii ya nini, ya EW setup. Yes, unaona kabisa ni strong breakout, lakini kwamba iwe kama ili ujue kwamba ni real breakout au fake breakout, lazima tusubirie retracement. Kwa hiyo wanaporudi kuja kuitest wakatoa confirmation hapa, kuonyesha rejection, wakatoa confirmation wakabuy, tunasema yes, this ilikuwa ni nini, ilikuwa ni real breakout. Ila ukiona wanaendelea kushuka, wanaivunja hii level, subiria pia waje kufanya kuretest. Wakitoa confirmation hapa, rejection, wakatoa confirmation, wakisell, unakuwa unajua okay, hii ilikuwa ni fake breakout. Head and shoulder zote, head, head and shoulder, inverted head and shoulder. Head siku zote ni fake breakout. Kwa hiyo AUDUSD iko namna hiyo. Kwa hiyo hii ni setup ambayo nimeamua niielezee kwa sababu inaonekana iko, najua hapa kuna watu wanachanganyikiwa, iko complicated. Umeona? Mtu hapa anaona W, mwingine hapa anaona hii M, umeona? Vyovyote vile lakini pako complicated. Lakini ukishajua hizo cycle za push kwenye zone, push and correction, kuja kuretest, yani push and exhaustion, bla bla bla. Kwa hiyo unakuwa unajua watakutengenezea pattern gani. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuona tu kwamba soko limenicholea either hiyo imeprint hiyo head and shoulder au imefanyaje, imekuja hapa imechora. Kwa maana hizi projection hizi inabidi uone soko limefanya limekuchorea. Kwa maana kama unataka kubuy, vizia soko lifike hapa na sio unakuja na sio unaita unakuja kubuy. Yaani kuna vitu vingine. Yaani mtu unakuta anakuja anabaia hapa. Sawa, kuna pini, ndiyo kweli kuna pini. So anakuta kwani si wanajua kwamba unaiona? Wanajua kwamba unaiona hii rejection kwenye hichi kizo. Kwa hiyo kuna mtu hapa ana hichi kizoni hichi, kimaina zone hapa. Ukibuy hapa hata kama watabuy, maana yake target yako ni hapa kwenye hii zone. Sasa wewe una trade lot size ya 100, umeona? Una trade ili gap kutoka hapa kwenye H4. Tena hapa hii candle haijajifunga, maana mpaka usubirie ijifunge, maana unakuja mpaka unakuja kupata end kwenye lower time frame tayari gap hii la reward ratio hapa. Bora hata ambaye amebaia hapa exactly hapa chini hapa, utasema okay, ana risk reward ratio ka kubwa kubwa kidogo, sababu kama kabaia hapa stop loss yake iko hapa. Umeona? Kwa hiyo hivi vigepu hivi kutoka hapa mpaka hapa hapa linaingia mara ngapi? Si mara tatu. Kwa hiyo unakuta na risk reward ratio ya tatu.
Ndio hapo ingia kwenye 1 minute ku trade ile gap. Otherwise kwa confirmation za H, kwa sababu kwenye H4 candle bado haijajifunga hii, umeona? Bado dakika 31. Kwa sababu candle iliyopita imejifunga tena pia kama ni non decision candle, lolote inaweza ikatokea. Kwa hiyo candle hapo unaweza kuiona pin sasa hivi, lakini mpaka inakuja kujifunga inabadilika inakuwa candle ya mabaya. Umeona? Lakini sasa hivi inaonekana candle kama inashuka, yani pin bado haijajifunga, lakini candle haijajifunga hii bado. Lazima kwa mpaka unasubiria inakuja inajifunga. Unakuja unaingia sokoni. Tayari gap la risk reward ratio wewe hapa lishapungua, na maana yake target ya kwanza, target yako lazima soko likifika hapa uchukue profit, otherwise uweke kwenye break even. Umeona? Kwa hiyo tayari unakuta gap la risk reward ratio sio zuri. Kwa hiyo maana yake kimsingi hapa maana yake ni bora usubirie soko lifike kwenye hii zone. Wakionyesha hapa ma rejection manini, wakatoa confirmation, unakuwa unajua okay kuna M pattern. Kwa hiyo pattern yote itakayotokea hapa, either ya M pattern au hii ya head and shoulder kuja kuvunja level. Target yao maana yake hao wanakuja kulitest nini? Wanataka waje kulitest ile neck ya ile W setup ya kwenye daily time frame ilionyesha. Kwa maana yake wakifika hapa, wakifika kwenye hii zone, maeneo haya hii zone, maana yake ukipata confirmation hapa za kuseli, utaseli the same, utaseli pia mpaka hapa kama kwenye hii head and shoulder itakayojiform. Wakishafika kwenye hii zone, kumbuka hii ni zone yako kwenye month. Wakifika hapa break even au take profit. Kwa kama setup ya wakija hadi hapa, kwa maeneo ya kuseli kuna kama hawa wana momentum bado ya kushuka, watashuka, watavunja, watalitest. Maana yake eneo la kuseli ni kwenye hii zone ambayo ina act ni neck ya hii W setup. Wakivunja wakitest utaseli, au kama bado na momentum ya kupanda, maana wasubirie kwenye hiyo level. Maana yake unawasubiria kwenye hii level, kwa sababu hapa kuna mtego bado, yani hapa bado pana mitego, yani wanatamanisha tu watu. Umeona? Kwa hiyo hawa kama wana momentum hapa bado wana momentum ya kupanda, maana yake watapanda mpaka waje kuitekenya nini? Kuitekenya hii zone hapa. Umeona? Kwa maana yake sehemu ya kusubiria kuseli au kubai vyovyote ni kwenye hii zone. Wakivunja, ukiona naivunja wakilitest pia, maana yake unajua safari. Umeona? Ukiona maisha rejection, maana yake unajua wanafanya, wanashuka, watakuja kulitest, wanaenda kulitest ile neck ya ile W setup. Lakini wakishaanza kushuka hivi paa, wameshuka, wakifika mpaka hapa, manake break even kama wanataka kuendelea na, lakini umepata entry hapa, kama umeingilia hapa tayari washakutengenezea gap kubwa kutoka hapa mpaka hapa, tayari kuna gap la risk reward ratio ya tatu pia. Kwa hiyo mimi nikishafikaga risk reward ratio ya tatu, mimi situmiagi, of course TP situmiagi, lakini ninachofanya nitaangalia saikolojia za candle hapa zilipotokea na lock profit. Umeona? Ku break even mara nyingi situation kama labda kama hapa hivi, gap la risk reward ratio yenyewe nikiingia hapa stop loss yangu iko hapa, naona kwamba akifika hapa gap lenyewe la risk reward ratio inakuwa, yani hichi nilicho risk hapa, stop loss, gap la stop loss ili linaingia kama mara moja. Kwa hiyo risk reward ratio ya 1 to 1. Kwa hiyo ninachofanya akifika kwenye hii zone hapa ndo kwa mazingira haya na break even. Kwa hiyo na kuna jinsi ambavyo kwa mimi ninaamua kwamba sasa na break even kwa setup nita break even kwanza au nita lock profit, inategemea. Umeona? Kwa hiyo inategemea situation kama hizi kitu.